Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2. Karibu sana katika kipindi cha shamra shamra za Eid el-Fitr. Kwa kuwa ni shamra shamra za Eid el-Fitr, basi hata mic yenyewe natamani ikae hivi ili mambo yaende sanjari kabisa. Mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki maalum kabisa ambacho kitakuwa kinakuangazia mambo mbalimbali ya shamra shamra za Eid el-Fitr. Lakini hali kadhalika kwa wenzangu na mimi Wandizi, tutajongea pale muda si mrefu. Langu jina ni Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee utumishi, Idi Mwanana na mambo ya corona. Mashekh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama kheri, alhamdulillah.
Salama. Kheri.
Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Nyuso zimejaa na bashasha kubwa sana zinavyoonekana.
Naam, naam.
Mashaallah, tabarakallah. Sheikh Abdurajab, kwema?
Alhamdulillah.
Salama kabisa.
Salama.
Idi yako ni njema kabisa, kheri kabisa, familia, watoto, alhamdulillah.
Safi kabisa. Mimi nashukuru Allah. Hawajambo.
Akhi, kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Maalim Dhulkifli, hiyo saa kwanza ino saa zingine za 2000 hizo
Haikosi. Haikosi.
Au sio? Hizo ndo zile za dola ngapi hizo?
Siri ya mtumishi.
Kwema, lakini karibuni sana jamani.
Asante sana.
Sijui tuanzie wapi?
Sunna kulia. Sunna kulia.
Sunna kulia.
Aiwa.
Mtazamaji wa Africa TV2, mimi ni Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee utumishi katika kipindi hiki cha shamra shamra za Eid el-Fitri. Nitakuwa nami, tutakuwa pamoja na ndugu zetu ambao wako hapa. Kutakuwa tufanye kitu kimoja, kila mmoja ajitambulishe kwa hasa wake ili tuweze kuanza gurudumu hili. Mwalimu Al-Akh Ibn Rajab, karibu na uweze kujitambulisha, maana nimejawa na furaha mpaka nakosea hata kutangaza leo.
Ushanitambulisha.
Wewe jitambulishe tu majina ya miti yote.
Umesema tu Maalim Al-Akhi Ibn Rajab, tafadhali jitambulishe.
Kwa jina lako ndio hivyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa jina naitwa Ibn Rajab Al-Hasan, na furaha kubwa sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuidiriki siku hii ya Eid. Taqabbalallahu minna minkum.
Salihul A'mal.
Naam. Kwa majina naitwa Rajab Hemed Mohamed. Nami nimefurahi kwanza kuonana ndugu zangu katika siku hii ya leo, siku ya Eid, kwa sababu siku ya furaha, na pia kuja kuonana ndugu zangu pia nimekuta katika nyuso za furaha. Wallahi nami nyoyo yangu ipo katika furaha nami.
Mashaallah. Na mimi ni Ibrahim Musa, nafurahi sana.
Naam, na mimi naitwa Sufyan Daudi Mbalazi na nina furaha kubwa sana katika hii siku ya leo. Kifupi niseme taqabbalallahu minna wa minkum salihal amal.
Naam, kwa jina naitwa Dhulkifli Yahya. Yaani mpaka nashindwa kuelezea ile furaha yangu. Watu wanywe wale. Watu Mtume ashasema leo ni tule na tunywe na tuburudike kama mnavyoona.
Watu wanywe wale.
Watu wanywe na wale. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal min al-aidin min al-faizin. Nirudishe mic bwana.
Mtangazaji kidogo kasahau kazi yake bwana. Fanya mchezo na kunywa na jamani, juisi hizo. Kwema jamani.
Kwema bwana.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ramadhani imeisha salama salimin. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie swala zetu, saumu zetu, visimamo vyetu na hali kadhalika amali zote ambazo tulifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu tutoke na semina ambayo tulikuwa nayo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na hatimaye siku ya leo tuko katika Eid el-Fitr. Ukimwona ndugu yako kwa siku kama ya leo sura kidogo iko na huzuni huzuni, basi msogelee na umuulize kulikoni, pengine akakupa siri kwa ndani familia haijapata hata kitu chochote. Kwa hiyo unaweza ukamuongezea katika salio lake ili naye aweze kufurahika. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Mwaka huu 2020 au 2020 umekuwa ni mwaka ambao wa kupambania uhai wetu bila shaka. Tofauti na ni miaka mingine tunapambania uhai wetu, lakini 2020 imekuwa ni hatari zaidi. COVID-19 ama corona, bwana kidogo bado anatikisa ulimwengu, na Africa TV kila mwaka huwa ina shamra shamra zaidi, na kikawaida huwa tunazungumzia yale mambo ambayo yapo akrab zaidi na yani yapo na ulingano wa karibu zaidi kulingana na ile jamii inavyoendelea. Mwaka huu kulingana na hili janga la corona, kwanza Mwenyezi Mungu atuhifadhi na uhifadhi umma wa Muhammad wote kwa ujumla, na aliondoa hili tatizo katika nchi zetu zote duniani kote. Africa TV imeona hatuna budi ya kuzungumzia shamra shamra za Eid al-Fitr kama ilivyokuwa miaka mingine, kwa sababu tukizungumzia kama ilivyo miaka mingine na mwaka huu hakuna mikusanyiko, watu watakao tunasema sasa mbona hatuendi kwenye mikusanyiko, hata hatuendi kwenye hiyo mikusanyiko ya kama ya mziki vile, mwaka huu hakuna bila shaka. Na hata kama itakuwepo basi hiyo nchi itakayoruhusu itabidi tuitizame kwa macho manne zaidi. Kiufupi tuangazie kunako Eid el-Fitr katika kipindi hiki cha janga la corona. Al-Akh Ibn Rajab, karibu uweze kutufungulia ukurasa huu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amepokea Imam Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullah fi Lataif al-Ma'arif.
Ibn Rajab, kila tukianzaga lazima uanze naye.
Naam.
Waji nani?
Nampenda sana jamaa.
Hongera sana Ibn Rajab.
Alhamdulillah, shukran. Ibn Rajab Al-Hanbali katika Lataif al-Ma'arif ananukuu kauli kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akisema, akizungumzia zile siku zinazoondoka za Ramadhan na siku inayokuja usoni ya Eid, anasema man hadha al-muqbil fanuhannihi wa man hadha al-mardud wa man hadha al-mardud fanuazzihi.
Moja naye kumtaja hapo. Naam. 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 Mardud. Naam.
Sema ni nani huyu anayekuja tuweze kumpongeza kwa ujaji wake, na ni nani huyu aliyeondoka tuweze kumfanyia aza, tuweze kumfanyia, yani kama vile anaonyesha kama vile ni msiba, tumfanyie taazia, tumfanyie tanzia, ni nani huyu anayeondoka. Lakini yote kwa yote, Ibn Rajab huyo huyo katika Lataif al-Ma'arif ameonyesha kitu kimoja kizuri sana, akisema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mja amemwekea kila ibada anayoifanya kuwe na fasil, kuwe na kitu ambacho anapumzika nacho.
Naam.
Ukiangalia katika ibada za wiki kuna fasil, mja anapumzika. Unafanya ibada mpaka siku ya Ijumaa, unaambiwa Eidul Usbu', kuna siku kuu ya wiki, kwa watu wanasherehekea katika siku ya Ijumaa. Lakini inapokuja ibada ya mwaka ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifungamanisha na sikukuu nyingine. Kwa hiyo tunafurahi kwa wiki na tunafurahi kwa mwaka, ambapo ndio hii Eid al-Fitri ambayo sisi tupo katika siku kuu hiyo.
Mashaallah.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuafikisha kufika katika siku hii ya Eid, na nafikiri mengi mazuri yatafuata na yatakuja.
Alhamdulillah.
Lakini vipi tutaweza kusherehekea sikukuu hii yetu ya Eid pamoja na kwamba tuko katika janga hili la corona, mambo ambayo tunaweza kuangalia katika siku hii ya leo. Nisimamie hapo kwanza.
Shukrani sana. Unajua mara nyingi Ramadhani waga ni mwezi wa kheri. Kuondokwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni huzuni kwa waumini. Lakini mimi nasemaga maadamu imeingia Idi ni siku ya furaha, tumeondokewa na kheri lakini tumeletewa kheri nyingine. Yote ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kama alivyosema huwa anakuja kwa kipindi chake maalum. Al-Akh Zulkifli, kwema, ngoja tucheze mchezo wa ana ana do. Karibu.
Naam.
Karibu na uweze kuambia Waislamu Idi ya mwaka Idi al-Fitr na kipindi hiki cha corona. Unajua nina furaha mpaka nashindwa kutangaza inavyotakiwa. Karibu.
Kwanza kabisa ni nafikiri ni Idi hii ni tofauti na Idi nyingine.
Naam.
Si kama mazoea tulivyozoea. Labda nafikiri Idi wazee zaidi ndo wanaisherehekea vizuri kuliko sisi vijana. Sijui utakuwa na kwa sampuli utakuwa unanipata.
Kivipi? Kivipi zaidi?
Kwa wazee wengine ambao wao wamezoea ni kuchakarika 24 hours, hawanaga sikukuu wala Idi. At least corona hii imewafunga ndani kidogo. Sasa ukijumlisha na Idi kidogo ndo wanaona wanaishi ile Idi, utamu wa Idi wanaupata. Japo Idi ni kwa vijana na kwa watoto. Wazanzibar wanasema Idi ni kwa watoto, wakifurahi watoto basi alhamdulillah Idi imepita.
Alhamdulillah. Mashaallah.
Lakini sasa Idi hii naona wazee ndo wanafurahi zaidi, wanafuraha zaidi kwa sababu wanapata muda mrefu sana kukaa na nyumbani.
Anafurahi zaidi kukaa nyumbani.
Lakini sasa kwa vijana ni vice versa.
Imekuwa kama vile jela fulani.
Sijui niseme, yani sijui ni kenye maana jela pia naona kama yani ni kauli moja hivi ya kujionea huruma, yani unajua ni kauli ya mwisho kama sasa tu wacha tuiite jela.
Jela. Naam.
Lakini ni kwamba ni mtihani Allah ametuletea, inabidi tuishi nao hivyo hivyo. Zipo njia tunaweza tukajikinga nazo, tunaweza tukafurahi bila kukusanyika, tunaweza tukafurahi. Zipo njia nyingi za kufurahi watu bila kukusanyika wala kutengeneza njia ambazo tunaweza tukaeneza ugonjwa huo.
Shukrani sana. Mimi nadhani tutakuja kuzijua hizo njia ambazo tunaweza tukafurahika nazo na Idi hii wakati tukiendelea kujikinga na ugonjwa huu, au sio? Al-akh Rajab, maalimu nipe
Naam, naam. Mkono bwana, corona.
Corona. Haya bwana, huu mwaka wa COVID huu. Jamaa, kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Imetujia furaha na ndani ya hii furaha kuna changamoto ya ugonjwa huu wa corona.
Naam.
Sasa tumeona tuangazie kunako Eid al-Fitr na nyakati hizi za corona. Sijui una lipi la kuanza kufungua kabla tujaenda mbele?
Naam. Kwanza inabidi tujue kwa nini tunasherehekea Eid al-Fitri.
No.
Kwa haraka haraka ndugu yangu Ibn Rajab kaelezea vizuri sana, lakini kwa kujazia zaidi tunasherehekea Eid al-Fitri baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhan.
Na siku ya Eid al-Fitri ni siku ambayo Waislamu wote dunia nzima tunatakikana katika siku hiyo kuwa na furaha sote kwa pamoja, jalishi upo katika hali gani, maskini, tajiri, lakini inapofika siku hiyo kidogo ulichokuwa nacho ufurahie hiyo siku ya Eid al-Fitri. Alafu pia tunaambiwa ni sunna siku hiyo kuvaa vitu vizuri, yani mavazi mazuri, kula chakula kizuri, hata kuweka mapambo ambayo yaliothibiti katika dini yetu ya Kiislamu katika siku hiyo. Lakini pia kitu kikubwa siku hiyo kuweza kutembeleana ndugu jamaa na marafiki, ambayo hiyo ni ipo katika utamaduni wetu wa Kiislamu kutembeleana, hususan katika siku hiyo ya furaha kabisa, siku ya Eid. Lakini tukiangalia kama mwaka huu kutokana na kuingia na katika hili janga la corona, au wengine tunasema kwamba ni COVID-19, kwamba moja ya tatizo hili kwamba ni tatizo ambalo la kuambukiza, na kama na tatizo hili la kuambukiza inatakikana kwamba kuto kukaa karibu baina yetu, kwa sababu ni janga ambalo la kuambukiza. Sasa ukiangalia kama siku ya Eid ni siku ambayo maalum kwa ajili ya kutembeleana, lakini kutokana na hili janga la corona mara hii imekuwa kizuizi kwetu kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho. Ndio maana tukaambiwa tukae majumbani na tuepushe na yale mizunguko au misongamano ambayo sio ya lazima, ili kuepuka kusambaza au kueneza gonjwa hili la corona. Naam.
Naam, shukran sana. Wakati anaelekea kuongea Akhi Sufiani, kuna risala moja kutoka baraza la Waislamu nchini Tanzania. Tutakuja kuisoma kidogo ili tuangalie wao pia wametoa taswira gani hususan katika kipindi hiki cha Eid al-Fitr na janga hili la corona.
Sufyan, kwema?
Naam, kwema.
Al-Akh Ibn Rajab kule kauli yake ya kwanza alisema qala man Ibn Rajab.
Ibn Rajab. Naam.
Wewe Sufyan Thauri yupo?
Sufyan Thauri yupo, Sufyan ibn Uyayna yupo.
Yupo. Yupo.
Niache kwanza niongee kwanza. Naam, na mimi kwa kuanza hii maudhui kuhusiana na ibada ya Eid na corona. Kwanza niseme Eid ni furaha, lakini unapokumbuka corona unakumbuka jambo la huzuni. Na hivi vitu havipingani, hichi hakipingi hichi, kwa sababu salaf rahimahumullah walikuwa mfano akisoma Qur'an, aya huzuni anahuzunika, aya furaha anafurahi.
Naam. Mashaallah. Anafurahi.
Kwa hiyo katika ibada ya Eid vile vile tukikumbuka Eid tunaweza kufurahi, tukikumbuka corona tunaweza tukafanyaje?
Naam.
Tukahuzunika.
Tukahuzunika.
Hichi hakipingi hiki. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoleta mabalaa kama haya, kuna vitu viwili, ima rahma kwa waja wake ama nakma, yani kama adhabu kwa waja wake.
Naam. Naam.
Na Muislamu kila jambo linavyomjia anatakiwa alitazame positive. Naam. Ima kwa sababu jambo hili huenda limekuja kwa mapungufu yetu wenyewe.
Naam.
Naam, ndio maana Allah alisema wataku dhulma la yusibanna alladhina dhalamu minkum khassa.
Sasa naam.
Muiogopeni ile dhulma ambayo haiwezi ikawapata wale dhulumu peke yake, kwa maana inaweza ikatupata wote.
Naam.
Sasa mimi nataka niangalie corona na Eid.
Naam.
Naweza kusema kwamba huenda kupitia hili jambo ni rahma kwetu, kwa sababu tukiangalia Eid zingine watu walikuwa wanamuasi sana Allah sana.
Naam.
Yani katika kipindi ambacho Allah anaasiwa sana ni siku za masherehe.
Naam.
Yani kipindi hichi ambacho watu wamefungua Ramadhani ndo wanaona mtu anafungulia kila kitu. Kuja kwa hii corona, ukitazama kwa jicho la kiimani utaona watu wengi wamejawa na hofu, hawataendea baadhi ya maasi ya wazi. Kwa hiyo kwa jicho la hili utaona hii corona imekuwa ni rahma katika hii siku ya Eid. Naam.
Shukran sana. Unajua pengine tukileta hii maudhui watu wengi itawashtua kidogo, lakini kulingana na uhalisia. Lakini kuna hii barua ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Ngoja tuisome ili Waislamu wapate picha kidogo tunalenga kitu gani tukiambatanisha Eid al-Fitr na Corona hususan kipindi hiki. Taarifa kwa umma. Assalamu alaikum. Sikukuu ya Eid al-Fitr 2020. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA linawajulisha Waislamu na wananchi wote kwa ujumla kuwa sikukuu ya Eid al-Fitr itakuwa siku ya Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 5 2020 au Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 5 2020 kutegemea mwandamo wa mwezi. Hakutakuwa na swala ya Eid kitaifa. Tumeona nukta ya kwanza hiyo ambayo kidogo inawezekana ni pigo pia, sababu kitaifa inakuwaga inaleta bashasha fulani. Barua inaendelea, anasema hakutakuwa na swala ya Eid kitaifa. Hakutakuwa na swala ya Eid kitaifa wala baraza la Eid kwa mkoa huu bali Waislamu wataswali katika misikiti yao ya karibu. Tumeona hiyo kidogo ni faraja, kwa sababu baadhi ya misikiti, baadhi ya nchi zingine huenda wasiswali kabisa. Waislamu watatakiwa kwa upande wa nchi ya Tanzania watatakiwa kuswali katika misikiti ya karibu yao. Hii ni kwa ajili ya kuendelea kuchukua tahadhari ya maambukizi ya ugonjwa wa corona COVID-19. Utaratibu mzima wa swala mengine yataelezwa, lakini tuchukue kuanzia hapa. Hakutokuwa na swala ya Idi kitaifa wala baraza la Idi kwa mwaka huu. Badali yake Waislamu wataswali katika misikiti yao ya karibu kufuata taratibu zote za afya. Nadhani tuishie hapo, bila shaka tutakuwa tumepata picha fulani. Tunarejea kwako Al-Akhi Ibn Rajab.
Naam, naam.
Kikawaida usiku wa Eid, kesho watu ndo wanaenda kuswali. Huwa mara nyingi harakati ya kwanza kabisa ambayo asubuhi huwa inadhihiri ni nini? Maiki iko pale. Na ambapo mwaka huu pengine haitodhihiri ile harakati kwa baadhi ya nchi ama dunia nzima.
Bismillah. Harakati ya mwanzo ambayo mara nyingi huwa inadhihiri husema usiku wa Eid au asubuhi ya Eid.
Usiku wa Eid na asubuhi inapoingia, ambapo wengi wanakuwa wanatawanyika, kila mmoja anaelekea sehemu yake ya kutaka kuswali.
Mimi nafikiri changamoto itakuja kwa wakati wa asubuhi katika watu kuambatana pamoja kuelekea viwanja vya Eid.
Naam.
Mara nyingi tunashuhudia hivyo, watu hupitiana, watu Hufanya maandalizi pamoja kwa ajili ya kwenda kuelekea viwanja vya Idi. Kwa hiyo kulingana na hiyo taarifa ambayo umeisoma hapo ya Mheshimiwa Mufti, hili ni jambo ambalo litakuwa linashindikana katika kipindi hiki ukilinganisha na hili tatizo tulilokuwa nalo.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Shukran sana. Al-akhi Sufyan, corona inatufanya tusiwe na yani ule uswahiba wetu ule, yani kidogo unakuwa yani siku hizi wanasema imekuja kwa kutuondolea ule yale mapenzi yetu, yani yale ya kukumbatiana, kufanyaje kufanyaje kufanyaje. Swala ya Idi ambayo Waislamu wengi asubuhi huwa wanaelekea kule, kwa baadhi ya nchi ambazo hazitoswali pengine Muislamu anatakiwa afanye nini?
Muislamu anatakiwa afanye nini? Kwa nchi ambazo hawatoswali.
Hawatoswali.
Naam. Kwanza ibada ya Eid ni zile ibada za wazi. Sawa? Ibada ya Eid ni miongoni mwa zile ibada za wazi, yani ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya kwenye viwanja, isipokuwa katika hali ya dharura unaweza ukafanya msikitini.
Msikitini.
Kwa hiyo watu kawaida tumezoea hivyo kwamba ibada ya Eid nitakutana na watu.
Mm.
Lakini ndani ya ibada ya Eid kuna ibada nyingi ambazo utafanya zitakuashiria kufurahi, yani utafurahi kupitia hizo ibada ambazo sio lazima uende ukakusanyike kule na watu.
Mm. Mm.
Labda tuangalie baadhi ya ibada, mfano, yani wewe kufurahi na familia yako ndani.
Mm. Mm.
Hii inakuzuia wewe, yani ukifurahi na familia yako ndani na watoto wako, mashallah wewe ni baba.
Mm.
Furaha haitakuja mpaka ukajichanganya kwa sababu ya hii dharura tu. Huwezi ukapata furaha kwa hiyo.
Itakuja.
Itakuja. Kwa hiyo kwa sababu ya dharura ambayo tunayo, mtu aangalie njia nyingine ambayo anaweza ibada ya Eid ikaja akaingiza furaha yake katika ile siku ya Eid bila kuepuka hii mikusanyiko.
Mm. Mm. Shukran sana. Janga la corona limekuja na mara nyingi tulikuwa tunashuhudia mavazi kidogo, watu wanakuwa siku ya Eid mashallah, unakuta mavazi kidogo, watoto wamependeza, jamii imependeza, wewe mwenyewe umependeza. Lakini kulingana na janga hili la corona, kuna haja ya hivi vitu kutovifanya kwa sababu tupo katika huzuni ambayo hakuna budi, yani lazima tuwe nayo hivyo hivyo.
Naam, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba siku ya Eid ni siku ya furaha ambayo ni sunna kwake kula kizuri, kunywa kizuri, vaa halali na kuvaa vizuri pia.
Mm. Mm.
Ina maana kwamba kuvaa kwetu vizuri ni sunna katika siku hiyo, licha ya kuwa kwamba tunaenda wapi au tunafanya nini.
Mm. Mm.
Ina maana endapo ukivaa vizuri hata kama utakaa nyumbani, ina maana na wewe umetekeleza ile sunna ya siku ya Eid ya kuvaa vizuri.
Mm.
Ingawa kwamba mazoea yetu kwamba kuvaa vizuri ndipo alafu kutoka nje kwenda kutembea ndugu jamaa na marafiki, lakini kutokana na janga hili la corona inatuzuia sisi kufanya vile ambavyo kama mazoea yetu yamezoea kufanya hivyo vitu.
Mm. Mm.
Lakini pia kutuana na corona haitustopishi sisi au kutufanya kuto kuvaa vizuri, kuto kula vizuri, hapana. Vyote hivi ni sunna ya siku ya Eid. Basi ni muda mzuri pia wa kuweza kuzinyakua hizo sunna kama za kuvaa vizuri pia, licha ya kuwa kwamba huna sehemu ya kwenda.
Mm.
Ukivaa nyumbani, ukikaa na ndugu zako, jamaa zako, pia nayo furaha na vizuri pia.
Shukran sana. Na kipindi ambacho kinaendelea ni kipindi cha Shamra Shamra za Idi el-Fitr, ambapo tunaangazia Idi el-Fitr na kipindi hiki cha janga la corona, watu tunatakiwa tutaamuli nayo vipi hii corona na Idi el-Fitr. Dhulkifli, karibu. Funguka Sheikh, unajua kufunguka, funguka kitu ambacho natamani umwambie Muislamu mwaka huu, na tuko katika Eid el-Fitri na janga hili la corona, ambapo baadhi ya nchi ziko lockdown mpaka hivi sasa utoki ndani, baadhi ya nchi ndio hivyo. Funguka Sheikh, Waislamu wapate faida.
Na asalamu alaikum. Kwanza mimi naomba nafikiri tuanze, sijui nianzie wapi, lakini hapa hapa.
Anzia hapo hapo Sheikh.
Haya. Nafikiri katika janga kama hili na siku kama ya leo, tukirudi katika mafhumu ya hadithi, kuna hadithi moja nilisoma, mafhumu yake ni kwamba sadaka njema inaanzia nyumbani.
Mashallah.
Sasa Kwa vile sadaka njema inaanzia nyumbani, na mimi yani nasema atabassumu fi wajhi akhika sadaqa, yani mimi astaghfirullah, kama nitakuwa nakosea mtanifahamisha kwamba tabasamu lako kwa ndugu yako ni sadaka.
Tabasamu lako mbele ya uso wa ndugu yako
Naam.
Kwa hiyo
kama hivi tabasamu basi.
ina maana wewe kumfurahisha, ina maana wewe kumfurahisha Muislamu mwenzio ni
Umetabasamu, muonyesha meno wewe. Wewe kaonyesha meno wewe.
Naam, ni sadaka.
sadaka. Kwa hiyo tukirudi majumbani, baba kumfurahisha mwanae au kumfurahisha mkewe ni sadaka.
Mashallah, wenye wake hao. Neema hiyo.
Wenye wake na watoto, sio wake tu, yani wenye wake na watoto, neema.
Neema hiyo pia. Alhamdulillah.
Kwa hiyo kirudi kwenye ile mafumu ya hadithi ya mara kwanza nilosema kwamba sadaka njema inaanzia nyumbani, si tu kutoa vyakula na nini, hata kufurahi ile pia ni sadaka, na ni sadaka nzuri sana.
Mashallah.
Kwa kipindi kama hichi, kipindi cha corona
Eti.
na Idi, tungebuni, nafikiri wazazi wangekaa wangebuni njia mbadala za kutengeneza furaha kuliko kwenda nje. Na kama sijakosea, kuna hadithi pia nyingine inasema, Mtume anasema inapokujia ugonjwa, yani inapowajia ugonjwa wa tauni, ni mafumu ya hadithi, sasa sijui matni yake iko vipi, ni inabidi watu wakae ndani. Kwa tukichukua ile mafumu ya hadithi, nafikiri inatosha sana sisi kuifanyia kazi na kuimplement tukiwa ndani.
Mashallah.
Tunaweza tukatengeneza mazingira nyumbani ya kufurahi, tukavaa vizuri. Siku hizi mambo uwanja, unajua tu sasa hivi tuna uwanja mpana, tukala, tukanywa, tukapiga mapicha, tukatengeneza michezo mbalimbali mule mule ndani, watu wakafanya nini?
Tukala, tukanywa, malizia shekhe.
Wakafurahi, ikawa ni kama sasa hakuna tofauti na kutoka nje.
Mashaallah.
Watu wanaona at least Idi na nafikiri pia hata watoto pia nao watafurahi zaidi kuliko kwenda nje, kwa sababu hakuna furaha nzuri kama furaha ya familia.
Shukran sana.
Nafikiri ili wenye wake na watoto watakuwa wananifahamu vizuri.
Yaani tumekuelewa vizuri sana.
Tumemuelewa inshallah.
Tumemuelewa,
Nimekuelewa vizuri.
Tumemuelewa.
Nimekuelewa vizuri sana.
Usitusemee.
Mimi nimekuelewa vizuri.
Tumemuelewa sasa.
Nani?
Mimi nimemuelewa.
Shekhe, umesema wenye nini?
Wenye wake na watoto itakuwa wamenielewa vizuri kwa upana
Wamekuelewa vizuri sana. Nipe
Tumemuelewa.
zaidi.
mic.
Jamani.
Nimekuelewa vizuri sana.
Tumemuelewa, shida iko wapi sasa? Shida iko wapi?
Wenye wake na watoto watakuwa
Sio wenye wake tu.
kusema watakuwa wameelewa zaidi, maanake na wengine pia wameelewa. Haya, tuendelee.
nyote. Yaani mimi ndio nimemuelewa. Mtazamaji, Eid al-Fitr, Sheikh Abdul Rajab, wewe umemuelewa? Afunguka na wewe.
Tayeb.
Usahau nukta zako tu.
Mimi siwezi kusahau inshallah kwa uwezo wa Allah siwezi kusahau.
Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du. Mara nyingi matatizo yanapokuja Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na hikma yake.
Naam.
Hilo jambo la kwanza. Na tunao mifano katika hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vita vya Badr, kama si Uhud au vyote viwili, aliteremsha mvua. Aliteremsha mvua katika vita. Hebu tasawwar sura ya mvua jinsi ilivyo ikichanganyika na udongo, watu wanavoteleza, si ndio?
Subhanallah.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha mvua akaisema waliyurbita ala qulubihim, aweze kuifanya mioyo yao kuwa madhubuti. Kadhalika akataja illa nyingine, liyuthabbita bihi alaqdam, aweze kuifanya miguu iwe madhubuti, kwa sababu ardhi ni ya jangwa, kuna tifutifu. Ameshusha mvua ili iweze kufanyaje miguu kuwa madhubuti. Mvua ile ile kwa upande wa pili ilikuwa kwa wao ni nakama, ilikuwa ni matatizo. Kwa hiyo huenda hii corona ilivyokuja, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna ambao amewalenga, lakini sisi kama Waislamu mtazamo wetu dhidi ya corona ukoje? Na muamala wetu na Mola wetu katika kipindi hiki cha corona ukoje muamala huo? Kadhalika mfano mwingine katika vita vya Ahzab, vita vya Khandaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha upepo, alileta upepo rih ambao ukawa unangoa mahema yao, unapeperusha vile sufuria zao zile, kiasi kwamba palikuwa yani hali ni tete, hali si nzuri, lakini ikawa ni neema kwa Waislamu mu'minun, pia ikawa ni nakama kwa wale wengine. Kwa hiyo inawezekana hii corona Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta tamhisan, waliya'lam Allahu alladhina sadaqu wa ya'lam alkadhibin.
Tamam, ili aweze kuwajua wa kweli ni kina nani, ajue ni waongo kina nani, awajue waumini kina nani, awajue wanafiki ni kina nani. Kwa ajili hii basi unakuta sheria yetu sisi imetuwekea utaratibu wa kufanya ibada katika hali za maradhi, hali za afya, wakati tukiwa safarini, tukiwa hatuko safarini, tukiwa vitani, tukiwa hatuko vitani. Kuna mifano mingi katika hadithi tunayo na historia. Kulikuwa na ugonjwa wa taun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ikija taun, wa nje nje, wa ndani ndani. Yani wa nje asiingie ndani na wa ndani asitoke nje, watu wabaki ndani. Mfano wa corona ndio mfano wa taun. Wale waliwezaje kufanya ibada zao katika kipindi cha taun? Ndivyo vile vile ndio sisi tufanye ibada katika kipindi hiki cha corona. Haiko mbali ugonjwa wa tauni na ugonjwa wa corona.
Okay, tunatakiwa tufanye ibada katika kipindi hiki cha corona.
Naam.
Tunalenga siku ya Idi zaidi. Ibada zitafanyika vipi Maalim Ibn Rajab, na ni kipindi cha corona na ni siku ya Idi?
Tayib. Siku ya Idi kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, ili mkamilisha idadi ya kufunga siku 30, kisha mumkabiri Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo amekupeni, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kukufikisheni siku ya Idi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yaumul Eid yaumu aklin wa shurbin wa dhikri llahi ta'ala wa fil hadith was salah au wa salatin, siku ya kula, ya kunywa na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya sala. Sheria Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga mambo katika siku ya Eid katika nukta hizi tatu au nne. Kula, furaha yetu kubwa, unaona, kula, kunywa, kumtaja Allah.
Kula, kula, kunywa, kumtaja Allah.
Yani tunakula tunakunywa, lakini kipengele cha ibada kiko pale pale, wa dhikri llahi ta'ala. Hadithi nyingine inasema wa salatin, yani ayamu aklin wa shurbin wa salatin, na kuswali. Mwana swala iko pale pale na dhikri iko pale pale.
Mashaallah.
Sala ni akhas na dhikri ni aam, kwa maana katika dhikri inaingia swala kadhalika. Kwa hiyo Mtume pamoja na kwamba ametaja furaha ya kula na kunywa ni furaha, si ndio? Lakini hakusahau kipengele cha kufanya ibada. Lakini tu itoshe kwamba mu'min, kwamba ile furaha yake anakwenda nayo katika moyo wake, anatembea nayo, anaishi nayo, kama ilivyokuwa kwa masalaf rahimahullahu ta'ala, bil khusus Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, wakati yuko jela alisema maneno haya, akasema madha yuridu a'dai bi inna jannati wa bustani fi qalbi ainama dhahabtu fahiya ma'i la tufariquni khuruji siyaha qatli shahada sijni khalwa.
Naam, naam.
Pepo yangu na bustani yangu ninayo katika kifua changu, ninapokwenda popote mimi nakwenda nayo. Tumeelewana hapo?
Tumeelewana.
Popote ninapokwenda nakwenda navyo vitu hivyo. Ukinifunga mimi umenipa khalwa ya kuweza kufanya ibada. Corona imetufunga.
Naam.
Kumbe hii fursa ya corona iliyokuja tuitumie kufanya khalwa katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na si vinginevyo. Tukiambiwa tutoke tukatolewa nje ya miji, tuhesabu kule kutolewa nje ya miji au kuto kuingia katika miji yetu ambayo ina corona, tuhesabu ni siaha. Lakini tukifa na corona, basi tuhesabu kama tumekufa shahidi, kwa sababu katika moja ya maradhi magumu Mtume sawa anahesabu watu kama hawa wanakufa katika sura ya shahidi, kama ghariq atakayekufa na ugonjwa wa tumbo, mabutun, hawa wote ni katika shuhada. Kwa hiyo watu wahesabu vitu kama hivyo hapo.
Naam, shukran sana. Naam, shukran sana.
Tumeelewana? Watu wahesabu vitu kama hivyo na wajifungie ndani waweze kufanya ibada.
Tumeelewana. Shukran sana.
Lakini tunamalizia, watu waweze kuingiza furaha zao kwa familia zao ndani, badali ya kupeleka furaha zile nje katika kipindi kile ambacho kulikuwa hakuna corona.
Tumalizie. Malizia. Naam.
Basi kipindi cha corona watu wacheze ndani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akicheza na Hassan, alikuwa akicheza na Hussein ndani mwake, alikuwa akiingiza na Bibi Aisha pia alikuwa akicheza naye.
Na Nabii Aisha pia, mama yetu Ummu na Aisha alikuwa anacheza naye. Naam.
Tumeelewana? Kwa hiyo Waislamu, huu ndio wajibu wao katika kipindi hiki cha corona.
Kwa wale wenye wake wale wacheze na ahli zao ndani kule. Yaani kama mtu ana fence kubwa na nyumba ana lisebule ni kubwa.
Lazima sio fence, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam chumba chake ukihesabu ni dhiraa 9 tu.
Mashallah.
Sio kikubwa kiasi kwamba akisujudu Mama Aisha anakunja miguu ili mtu aweze kupata sujudu. Lakini pia udogo wa nyumba yake haikumfanya asiingize furaha kwa mke wake.
Kwa mtu anaweza akatengeneza kama ile
Akacheza na ahali yake, si shida, si tabu.
Mashallah, mashallah.
Ukionyesha kwamba tunakuwa katika mashughuli yetu mara nyingi kama hivi, mtu kanati, mtu anakuwa yuko mbali na mke wake. Kwa hiyo ziko njia nyingi za kuingiza furaha.
Shukran sana, shukran sana, shukran sana. Kula. Al-akh, funguka kulingana na kila ambacho kipo katika ulimwengu wako, corona na Eid al-Fitr. Hata ukiweza kula si mbaya.
Labda mimi nichukue fursa hii kutoa ushauri kwa ndugu zangu wote, hususan kwa Waislamu, kwa sababu ndo tunalengwa zaidi katika siku hii ya Eid al-Fitr. Kilicho kwanza cha kupa ushauri kwamba mara nyingi sisi hususan Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao wa kujizuia na mambo mengi yale yote yaliyoamrishwa, yale tuseme mambo yote ambayo
Yaliyokatazwa.
yaliyokatazwa, Kiswahili kidogo mtihani.
Yalokatazwa kufanywa, yani kujizuia nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sisi inakuwa kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakuwa kama kweli tunajizuia, tunafuata matakwa yote ambayo yale yamewekwa kwa kuto kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini unapomaliza tu Ramadhani tunakuwa kama tuna uchu fulani na yale yote ambayo tulikuwa tunajizuia. So tunatumia siku ya Eid kwa kuweza kuyafanya yale. So natoa ushauri au kuwakumbusha ndugu zangu wote wa Kiislamu kwamba hii janga la corona imekuwa kama ukumbusho kwetu kwa kuweza kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika siku hii ya Eid kuweza kuzidi kufanya idhkari, kufanya ibada kwa sana, kwa sababu hii corona ni kuwa kama ni ukumbusho kwetu kwa ajili ya kurudi kwa Allah. Alafu pia jambo la pili kwamba kutokana na corona kwamba inatuzuia sisi hata ile kuwa na mkusanyiko kutoka nje kwenda kuwatembelea ndugu zetu, jamaa zetu. Lakini sasa hivi tuna mitandao tofauti ya social media hizi, Facebook, sijui WhatsApp nini.
Naam.
Basi tuitumie vizuri hii kwa kuweza kuwakumbuka wale ndugu zetu, kwa kuweza kuwapigia simu, kuwajulia hali na mambo mengine kama hayo. Mimi nadhani kwa hivi vitu viwili endapo tutashikamana katika hii ya Eid kutokana na hali ya corona, tutafikia lengo zuri inshallah.
Shukran sana. Al-Akh Rajab Ibn Rajab Al-Hasan Rajab.
Naam, naam. Ai.
Afu mmekaa sehemu moja.
Ai. Inna tuyura ala ashkaliha taqa.
Mnaonaje?
Ndio sema ni baba na mwanae.
Ay, at-tuyuru ala ashkaliha taqa.
Baba na mwanae au kaka na kaka, afu
Hadha far', hadha far' wa hadha asl.
hadha farra hadha farra wa hadha farra wa hadha asli.
Umepotea kabisa.
Kaongea madudu wewe.
Ana wa mimi Sufiani, wewe Sufiani, wewe Sufiani.
Okay.
Funguka.
Kwanza nashukuru mmeniazima jina eh?
Na mimi Ibrahim.
Nimewakopa. Okay, umesema tufunguke. Naam.
Aifunguka bwana, Waislamu wapate faida.
Sawa, mimi nataka nizungumze na ndugu mtazamaji kuhusiana na hili swala la corona na hii ibada ya Eid in general, yani kama ifuatavyo. Kwanza tumesikia mengi kuhusiana na kuamiliana na corona, lakini alhamdulillah tuna hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha namna gani tuamiliane na corona.
Sallam.
Na corona.
Yani corona ni aina ya ugonjwa wa mlipuko ambao unaambukizwa kwa njia mbalimbali na unasambaa kwa haraka na una madhara makubwa katika jamii, yani unawadhuru wengi kwa muda mfupi.
Naam. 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 Naam.
Ugonjwa kama huu ulishatokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na tumeona athari kama alivyotaja Sheikh Rajab na Sheikh hapa kwamba ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, idha sami'tum bi ardhin bihi fala taqdumu alayhi, yani mkisikia upo katika ardhi fulani msiende.
Naam. Naam.
Naam.
Na wa idha waqa bi ardhin antum biha fala takhruju firaran minhu, na itakapotokea ugonjwa katika ardhi na nyie mpo, msitoke kwenda sehemu nyingine, yani mkakimbia lile eneo, kwa sababu mkitoka mkienda sehemu nyingine mtafanyaje?
Naam.
Mtawaambukiza wengine. Yani mimi naongea unakula machungwa tu hapa.
Naam. Kula na kunywa siku ya Idi.
Okay. Kwa hiyo ndio maana Umar radhiallahu anhu alipotaka kutoka alikuwa anataka aende Sham, na kipindi kile Sham
Naona mpaka unachanganya maneno.
Bana litakunyima appetite ya kuongea hiyo.
anipotezea point huo. Wakati anatoka anaelekea Sham, na kipindi kile Sham alikuwa waliul amri alikuwa ni Abu Ubaida ibn Jarrah.
Naam.
Umar akasikia kwamba kule kuna ugonjwa kama huo wa taun, ugonjwa wa tauni ambao una sifa kama za corona.
Naam.
Umar akarudi akatia nia ya kufanyaje? Ya kurudi. Abu Ubaida ibn Jarrah akamwambia, atafiru min qadarillah, unakimbia kadari ya Allah? Umar akamjibu, lau ghairuka yakulu hadha, yani bora mtu mwingine angesema hivyo, yani hakutegemea kama haya maneno yatoka katika mdomo wake.
Naam. Naam.
Kisha akasema, inna ma nafiru min qadarillah ila qadarillah, sisi tunaondoka tunaikimbia kadari ya Allah tunaielekea kadari ya Allah.
Naam. Kadari ya Allah.
Kwa hiyo ukiangalia hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi. Kwa hiyo mtu asije akatumia njia yote ile, ushawishi wote ule, akatuaminisha tukakhalifu hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuja kuangamia. Ndio maana ulipokuja wakati wa Amr ibn al-As, wakati alipopelekwa wali kule Sham, njia aliyotumia aliwahutubia watu akawaambia, ya ayuha nas idha waqa alwaj'u idha waqa alwaj'u baina an-nas yashtailu fa inma yashtailu ishta'ala an-nar fafiru fatajannabu minhu fil jibal.
Naam.
Itakapotokea maradhi kama haya ambayo tunayo, hakika huwa yanasambaa kama ambavyo unasambaa moto, kama tunavyojua moto unavyosambaa kwa haraka. Akasema fatajannabu minhu fil jibal, jiepusheni nao kwenye milima, akimaanisha wafanyaje? Wajitenge, ndo isolation hiyo, ndo hijri sahihi hiyo. Kwa hiyo hii ni hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Na Umar radhiallahu anhu aliposikia hakupinga hicho kitendo.
Okay. Tunafungamanishaje na Eid al-Fitr na
Ndio nataka sasa niseme kwamba kuna watu wa Tanzania Ukiambiwa kaa ndani watasema mmetuzuia sana mpaka na Idi.
Naam.
Sisi tunaenda bwana.
Naam.
Kumbe wanaenda kuziangamiza nini? Nafsi zao.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tunapojaribu kuonyesha solution zingine ambazo unaweza ukaingiza furaha katika nafsi yako bila kuja kujichanganya na kusababisha madhara makubwa. Sababu ni hiyo kwamba mtu asije akasema siku nimezuiwa mwezi mzima na leo siku ya furaha pia nijizuie nikae ndani, nisiende kiwanjani kufanya hivi kufanya hivi, nisiende sehemu fulani sehemu fulani. La, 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 sio hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika furaha, katika huzuni tunaamiliana kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Idi si ibada. Asili ya ibada nyingi kadri unavyokuwa kwenye khalwa ndio inakuwa aqrab, yani unakuwa aqrab ila al-khushu. Umeelewa?
Naam.
Na ibada ya Eid kadri ambavyo mtu ukifanya ile ibada lillah, hata ukiwa na familia yako, kwa sababu unachohitaji wewe ni furaha ya nafsi.
Naam.
Sio kwamba furaha yako inafungamana na watu wengine. Unaweza ukajipa furaha yako mwenyewe ukiwa na familia yako. Sijui umenielewa shehe?
Nimekuelewa.
Maana unakula chungwa waweza hujanielewa.
Yaani mimi nimekuelewa sana.
Kwa hiyo ndo ninachotaka kuwahusia ndugu zangu katika imani, wewe na familia yako na nini, kwa sababu ya haya mazingira.
Unaweza ukajipa furaha yako wewe. Mashaallah.
Na hao wengine tuna njia za mitandao, unaweza ukapiga simu ukamtumia, bwana pesa hiyo mtanunua hata mchele. Bwana pesa hiyo, oh, samani bwana, leo hatuwezi kuja, hatuwezi kuwatembelea leo, lakini sisi wazima alhamdulillah, vipi hali zenu? Tayari unawapigia simu, tayari wanafurahi, oh fulani anatukumbuka. Badala ya kuja katufanyaje? Katupigia simu. Naam.
Shukran sana al-akhi Sufyan ibn Daud.
Sheikh Ibrahim, nilikuwa na ziada ya kuongeza katika hapo.
Na mike ilikuwa inakuja, mike ilikuwa inakuja kwako, lakini Sheikh, malizia tunda lako, malizia tunda lako.
Nafikiri ni ziada muhimu sana. Alikuwa anakuja kwangu. Alikuwa anakuja kwangu eh?
Ili nilikutunzia ya rafiki yangu Sufiani mwenzangu
Mashallah. Nimeifanyia nini haraka kuja huku maiki?
Sheikh Rajab.
Naam.
Karibu bwana.
Shukran.
Kadhia hii ambayo imeweza kuzungumzwa, ambayo umma wote imekuwa ni muttafaq kulingana na ibalu ambayo ilikuwepo hivi. Corona yani ni jambo ambalo ulimwengu umefitinika na ugonjwa huu wa corona. Hawa ambao wamefanya hivi na ulama na almuasirun wamezungumzia hii kadhia. Sheikh Fauzani amezungumzia hii kadhia, Sheikh Al-Bukhari amezungumzia hii kadhia, Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili kadhalika amezungumzia hii kadhia. Ni kwamba wao wametoa namna gani tunaweza kutekeleza ibada ya Eid. Lakini mimi kabla ya kufikia namna gani tutekeleza ibada ya Eid, tutaswali vipi maana yake swala ya Eid, nataka nizungumze kwamba mtu asije akadhani na kusema kwamba hizi kauli zimetoka kwa watu ambao si mashekhe wetu. Labda kwa mfano, labda waziri wa afya anasema watu wakae ndani, rais anasema watu wakae ndani wasitoke nje, ifungwe mipaka. Wasije wakasema hizo si nini. Unajua kuna baadhi tunasema kwamba hizo si za kitwaghuti tu, hizo hawajasema mashekhe zetu. Wakaona kwamba kwa sababu yani ni mambo kwamba mimi nawezaje kutokwenda msikitini, inakuwaje siendi kutekeleza ibada ya swala, vitu kama hivyo hapo. Hii amri ni wajibu kusikilizwa na ni wajibu kutiiwa, watu waitii, kwa sababu hawa ni ulatul umur. Ulatu al-umur, taa ya viongozi iko pale pale, ma lam ya'muru bima'siyah ma'siyati llah, maadamu hawakuamrisha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi amri yao inatakiwa itiiwe. Ukilinganisha jambo hili ambalo lina maslahi kwa umma, ukitoka wewe unaingia katika matatizo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wa qala azza min qailin wala tulku biaydikum ila tahluka, msiingize nafsi zenu katika nini? Katika maangamivu. Mtu kutoka kwenda kusogeleana, na imethibitika, yani imekuwa ni hukumu mutarid, hukumu ambayo imekubaliana na madaktari wote kwamba watu wakikaa karibu wanapata ugonjwa wa corona. Wewe unakwenda kufanya nini? Umejiingiza katika nini? Katika maangamivu.
Shukran sana al-akhi brother.
Walihadha, sekunde moja, walihadha anasema Imam Ahmad ibn Hanbal kwamba mtu yoyote ambaye amefaradhishiwa, kwa mfano yupo katika mahmasa, ameambiwa aende kula nyama ya nguruwe, alafu hakula nyama ya nguruwe akafa, aenda motoni, wajabat lahu nar.
Walhadha. Walhadha.
Yani ikiwa katika sura kama hii kitu nyama ya nguruwe ni haramu, kaambiwa lakini yupo katika mahmasa.
Naam. Hitimisho ndugu yangu, kwa sababu tumesalia na muda mchache sana.
Tayeb, hitimisho ni kwamba swala ya Eid ikiwa kwamba itasaliwa na imamu viwanjani, wanachuoni wamezungumza, na mtu ikampita, basi inafaa kwenda kukidhi nyumbani, akaswali nyumbani. Kadhalika katika kipindi hiki, kwa sababu hakuna imamu ambaye anaweza kuswali nyumbani, hii wanachuoni wamesema ni mahali ya kuweza kufanya bahthi, lakini wengine wakasema kwamba mtu aswali tu nyumbani kwake pasi na khutba.
Huenda mike isirudi tena kwako kwa sababu muda umeisha. Wafanye nini wale watu ambao mpaka Idi itaingia watakuwa bado wako lockdown na wasiruhusiwe kufanya harakati yoyote ile?
Wale Hawa watu iko kama ni katika watu ambao kwanza wana mawasiliano, alafu ni katika watu ambao inawajibikia labda mfano kutoa zaka, wafanye mawasiliano ya mapema na waweze kujua kwamba wanatakiwa watekeleze wajibu huo. Na labda mfano imefika swala Idi ishaswaliwa au mule muda Idi umeshaswaliwa, basi wajitahidi mpaka kabla ya kuzama kwa jua waweze kutoa zakatul fitri na waswali humo ndani walipokuwepo.
Kutoa zakatul fitri na waswali humo ndani walipokuwepo.
Shukran sana. Al-akhi Rajab, karibu. Matamasha muziki, makorokoro gani, mauchafu chafu yale hayatakuwepo. Si hasara kwetu kweli? Maiki yenyewe kumbe nimekupa.
Naam, mimi nadhani tukizungumza tunarudia pale pale. Kote mazungumzo yetu yanarudia pale pale kwamba sisi kukaa ndani kwetu ni kheri zaidi kuliko kutoka nje. Hilo ndio suluhisho kubwa ya yote. Liwe kama tumekatazwa kwenda kuswali Idi ambayo ni jambo la kheri kuswali, iweje kwenye matamasha ya muziki?
Naam.
Ina maana kwamba kama tumeambiwa ni kheri kuswali nyumbani na jambo la kheri, basi tulitekeleze tu.
Wasia wako na nasaha yako.
Mimi nawasia kama nilivyotangulia kusema awali ni pale pale tu kwamba tutumie kama hii corona ni kwamba ni ukumbusho kwetu kurudi kwa Allah, alafu pia kwamba licha kuwa kwamba tunazuiwa kutoka, basi tuchukue fursa hii kuwakumbuka ndugu zetu kwa kutumia japo simu. Naam.
Mashaallah. Akhi Sufiani mwenzangu, wasia wako.
Aiyo. Wasia wangu mi labda niwape tania ya Eid kwa sababu ni sunna. Nawatakia ndugu zangu katika imani wanaonitazama hivi sasa, yani Idi njema, Idi yenye furaha. Nasema taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal.
Nafanya kama utani. Watu wanywe, watu wanywe, watu wanywe.
Na wale.
Tusogee.
Tupate kidogo tabaruku hapa. Tabaruku. Akhi Ibn Rajab.
Nayo.
Unayo? Sijui nianzie wapi mimi.
Ngoja mimi nimuongezee na hilo hapo.
Nyamjui nye. Badi bwana wewe, badi wewe.